Hapa Arusha kwa ajili ya mafunzo ya mawakili wa serikali na wanasheria wote wa serikali, na leo tuko siku ya pili. Ujumbe ambao nilikuwa najaribu kutoa kwa wanasheria wote wa serikali pamoja na mawakili wa serikali, utaona kwamba katika mafunzo haya lengo letu kubwa tunataka ku advance legal excellence for sustainable development, kwa maana ya kwamba unataka kuhakikisha kwamba ubora katika huduma za sheria unakuwa mzuri ili kuleta maendeleo kwa taifa letu. Sasa tunapozungumzia ubora katika huduma za sheria, kitu cha kwanza kabisa kwa mwanasheria kuzingatia ni kuhakikisha kwamba kila jambo unalifanya kwa wakati na bila kuchelewa. Kwa hiyo kuanzia wewe mwenyewe unavyohudhuria katika eneo husika kwa wakati, lakini na kulishughulikia jambo hilo au huduma hiyo unaitoa kwa wakati, lakini na kwa kuzingatia ubora pia.
Kwanza wazungu wawe mahiri sheria, wajue tatizo wanalolitolea ushauri na waliwasilishe kwa weledi, kwa kutumia lugha rahisi inayoeleweka na wadau au mdau husika, na wajitahidi kutotumia lugha ambayo itamfanya mtu ashindwe kuelewa ushauri wake.
Haya mafunzo ni mahususi kwa ajili ya mawakili wa serikali na yanalenga zaidi kuwapa ujuzi katika kazi. Kwa hiyo hata facilitators ambao tumewaleta ni wale ambao ni facilitators ambao wamehudumu katika serikali, lakini wale ambao pia wanafanya masuala mbalimbali ya kimataifa katika hizo field. Lengo ni kuhakikisha kwamba wanapata fursa ya kutosha kushare ule uzoefu na wale washiriki wetu. Kwa